Mimi jamani, kwenye maisha yangu yote mimi ndiyo najua matajiri wanakuwa na vyumba vya siri, lakini hiyo hapo ni siri yao.
Ni siri yao.
Sawa, ni siri yao. Sikia nikwambie bro, utajiri sio kama unauza karanga. Utajiri ni siri kubwa sana baina yako wewe na mganga wako, au baina yako wewe na sehemu ulipoenda kujiunga utajiri wako, aiza Freemason au Ngende au kwa mganga wako Pambe, inategemea. Na ndio maana hata mganga au unapoenda Freemason wanakuambia haya mambo ni asili. Asili. Hata huyo mamangu mzazi alionileta kwenye dunia sipaswi kumwambia mama eti mimi na chumba cha siri. Sasa mimi nashangaa huyu tajiri wa aina gani? Nina wasiwasi. Nina wasiwasi na Chief Godlove kutokana matajiri wote hawajitangazi, matajiri wote hawaongei ovyo ovyo. Watajiri gani mwenzetu?
E bwana mpenzi mtazamaji wa Maks Media popote pale ulipo, siku ya leo tupo na Mama Vintishi, au sio bwana, kama ambavyo unamuona amepoa, au sio bwana, kama maneno ya vijana mjini wanasema amepoa. Sasa ishu kubwa ni kuhusu Chief Godlove, kama ambavyo watu wengi mnamuona kwenye mitandao ya kijamii. Kuna ishu alizungumza hapa kati akasema kwamba katika nyumba zake ana nyumba ambayo kuna chumba cha siri ambacho hakuna mtu yoyote anaweza kuingia, kama ambavyo tunamuona Chief Godlove kutokana na utajiri anaoonyesha, wanamuita Chief Billionaire kwenye mitandao ya kijamii. Kuna baadhi ya watu wanawashika mikono, lakini pia je, hicho chumba cha siri ni kweli anacho chumba cha siri? Na hicho chumba cha siri kwa nini akiseme kwenye mitandao ya kijamii? Tupo na mama yetu analizungumziaje hili kuhusiana na chumba cha siri cha Chief Godlove? Mama, kwema?
Kwema mambo.
Uko poa?
Mimi namshukuru Mungu, napumua bila ushuru. Mungu bado aka ananijali jali. Ingekuwa kaivuta hii hai saizi chali.
Kwa inabidi tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka hai.
Yaani kwanza kama wewe binadamu umeumbwa, unavuta pumzi ambayo ilipia hata shilingi 100 na una survive mpaka leo, basi wewe usipomshukuru Mungu basi hamna kitu. Mwitwi mduu.
Oh, kwa inatakiwa kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Nisemea Mluguru, mwitwi mmala tena, mduu chinu.
Ndo nini hapo maana?
Maana yake kichwani hamna kitu.
Hamna kitu. Usipomshukuru Mwenyezi Mungu manake wewe kichwani hamna kitu.
Au kwa Kiluguru mwitwi mduu.
Unatakiwa kumshukuru Mwenyezi Mungu pindi unapoamka au unakuaje?
Unapoamka na hata unapolala.
Oh.
Asante Mungu kwa kunishindisha salama, na lala Mungu nipe tena kibali tena cha kuiona kesho.
Okay.
So nakurupuka tu kama nguruwe kutoka zizini, kurupukurupu kitu gani? Lazima tumshukuru Mungu jamani. Tunapumua pumzi yake free boti. Wenzetu huko Muhimbili wanapumulia mipira, maskini ya Mungu. Wanatamani waone hata kule Ndenda hapa kwenye kamera. Lakini mimi nani? Mungu akanipa kibali cha kuongea leo, tushe burudani na wapenzi ambao wananipenda na ambao wasionipenda pia, maana mtaniona tu kwenye Maks Media. Sasa ni jambo la kusema asante Mungu kwa kila jambo.
Sawa, sasa tumekuja kwako, tunataka tupate somo kuhusiana na hili. Tumemsikia Chief Godlove kama ambavyo unamuonaga kwenye mitandao ya kijamii na utajiri wake, akiwa na pesa anawasaidia watu wengi. Anasema ana chumba cha siri, moja nyumba yake ambayo anaishi, ana chumba cha siri ambacho hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kuingia isipokuwa yeye tu, hata rafiki wa namna gani, hata mke wake. Kwa sasa hatujatambulisha kama ana mke au la, lakini chumba hicho cha siri hakuna mtu yeyote atakayeingia ndani ya hicho chumba. Vipi? Matajiri wa namna hiyo wapo kumbe? Wana vyumba vya siri.
Yaani jamani, kwa kweli nye dunia ukiishi kwingi ndo kuona mengi. Ndio maana siku zote nasema Mungu nipe umri mrefu mimi ili niyaone ya dunia, maana dunia bado inaendelea. Mimi jamani, kwenye maisha yangu yote mimi ndiyo najua matajiri wanakuwa na vyumba vya siri, lakini hiyo hapo ni siri yao.
Ni siri yao.
Sawa, ni siri yao. Sikia nikwambie bro, utajiri sio kama unauza karanga. Utajiri ni siri kubwa sana baina yako wewe na mganga wako, au baina yako wewe na sehemu ulipoenda kujiunga utajiri wako, aiza Freemason au Ngende au kwa mganga wako Pambe, inategemea. Na ndio maana hata mganga au unapoenda Freemason wanakuambia haya mambo ni asili. Kwa hiyo ina maana utajiri ule pale ni siri. Hata mimi leo niwe bilionea hapa, nishapata 200 300 yangu, nishapiga mshindo, nasema sasa ngoja niende sehemu sehemu na mimi nimiliki. Jamani, utajiri kwani shilingi ngapi? Haya, leo ninapewa vile vitu ambavyo vya asili. Hata huyo mamangu mzazi alionileta kwenye dunia Sipaswi kumwambia mama eti mimi na chumba cha siri. Sasa mimi nashangaa huyu tajiri wa aina gani? Nina wasiwasi. Nina wasiwasi na Chief Godlove kutokana matajiri wote hawajitangazi, matajiri wote hawaongei ovyo ovyo. Wewe tajiri gani mwenzetu? Au tajiri wa mchongo kutaka kuwapiga wenzio tena ijulikane? Bwana we kaka, usitufanyie hivyo. Utawapata tu mambulula. Sijui umenifahamu? Tajiri siku zote huwa hajitangaze kwenye vyombo vya habari hata siku moja. Tajiri siku zote hawezi kusema mimi nina chumba cha siri. Ushaongea ni siri. Wewe unasemaje mtandaoni kwamba mimi nina chumba cha siri? Utajiri wako ni wa kwako wewe mwenyewe.
Sana nawaambia vijana kwamba kuna jamani, katika nyumba zangu mimi kuna chumba cha siri ambacho hakuna mtu yote ambaye anatakiwa kuingia. Kwamba hata wewe mwenyewe ukienda pale usio kapalamia kuingia kwenye hicho chumba.
Sasa sikia nikwambie kaka. Mimi mwenzio ni mdogo, sawa, lakini ni mkubwa wa mambo. Yaani mimi kidogo dogo mambo.
Oh.
Sijui umenielewa?
Oh, kidogo dogo mambo.
Mimi sehemu ambazo ninazozijua au ambazo mimi nizozipitia, leo wewe hujawahi kupitia.
Sijawahi kufika au sijawahi kupitia.
Nikikwambia wewe utasikia baridi hapa Ugande. Sijui umenielewa?
Mambo mazito tena hayo.
Mimi nimepitia sehemu nyingi sana, nishaenda sehemu nyingi sana, usinione hivi.
Hayo mambo ya asili.
Sijui umenifahamu? Lakini huwezi wewe eti ufike mtu aongee kabisa ajiongeleshe kwamba oh 1 2 3. Ukiona mtu anayeongea ujue ashamshinda. Sijui umenifahamu? Umeenda huko kutafuta utajiri wako. Umekuja leo unaongea kwenye media, ujue ushashinda tayari, ushavurunda. Lakini vitu vya asili haya, mimi naongea mtandaoni kwamba kwenye nyumba yangu moja kuna chumba cha siri. Sisi tulikuuliza kwamba kuna chumba cha siri. Vitu kama hivyo, hata kama mgeni wako anapofika, jamani mimi sina haja ya kujitangaza.
Aliulizwa na mwandishi wa habari kwamba vipi, kuna kitu gani ambacho nakipenda kwenye nyumba yako? Anasema kitu ambacho nakipenda kwenye nyumba yako, favorite room, ni chumba cha siri ambacho hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kuingia.
Sawa sawa, lakini kuna haja gani sasa? Hata kama mimi wewe imagine hapa umeniuliza Mavintishi unapenda nini? Mimi nitakwambia mimi na kwenye nyumba yangu unapenda nini Mavintishi? Nitakwambia mimi napenda ile flat yangu au napenda hata ile sofa au kitanda changu, si basi? Kuna haja gani nikwambia yeye katika sehemu naipenda mimi chumba cha siri? Huyu kaka na wasiwasi hata na utajiri wake. Isiwe tu mambo ya mchongo tu hapa katika kutuaminisha utuchape vizuri.
Kwani wewe uonaje kama tajiri?
Tajiri kitu gani bwana bro?
Uonaje magari yake hayo?
Hii dunia kaka.
Yote ya Chief Godlove 1 2 3 hadi 7 kweli.
Sio tatizo. Sio tatizo hata akiwa na 20 kapanga, sio tatizo bro.
Sasa haya magari anatoa wapi?
Gari za kukodi kibao tu. Afu sikia nikwambie ndugu yangu, nikwambie kitu tu ambacho ukijui. Wewe ukitaka kucheza filamu ili ichezeke simple tu. Sijui umeelewa? Ukitaka kutuaminisha kwa mpango wote unatuaminisha vizuri tu. Na tukakuelewa kwamba 1 2 3. Kwani mimi nashindwa kwenda kukodi gari huko nishuke nalo uswahilini kwetu?
Yote utakodi magari yote.
Naeka tu pale Mavintishi, Mavintishi, Mavintishi na yakodisha, napiga nao picha nikitoka na arudisha. Kwani kitu gani?
Sasa yeye anatembelea nayo.
Tanzania yetu inawezekana. Sawa, kwani hamna magari ya kukodi bro?
Ukatembelea siku nzima.
Kwani hakuna?
Na unapiga na picha. Na plate number unazo.
Ah jamani. Tena jamani, we vipi plate number kwani kitu gani?
Maventishi 1, Maventishi 2, Maventishi 3.
Safi, safi natamba kwa barabarani. Sijui umenielewa, najipiga mapicha.
Oh.
Jamani, Tanzania yetu huru umezidi. Tanzania ukiamua chochote inawezekana. Sijui umenielewa, nchi yetu ya amani, nchi yetu haina mbambamba. Hata tukiamua tu mimi naenda pale na tafuta hivyo vidude hivyo, va kupachika nyuma na mbele kule kwenye gari, mavintishi mavintishi pambe tu.
Unalipia tu.
Meneja si upo? Mimi nakwambia tu nataka niuze sura mama, lenji zangu zimekimbizana hapa.
Oh.
Kwani kitu gani? Gari bwana zinakodishwa. Wasituchoche tusichoshane. Sijui umenifahamu? Tajiri ajitangazi, una chumba cha siri wewe ni siri yako mwenyewe, ndio maana neno likaitwa siri. Sawa? Lakini wewe mwenzetu haya.
Sawa, tunataka tufahamu.
Sawa sawa. Kwanza usinkate moto. Sawa sawa, kipindi kile apolizwa na mwandishi, kwa nini wewe upendi kusafiri? Oh, mimi siwezi kusafiri kutokana majoka yangu atawalisha nani? Jamani, utajiri kama huu ambao majoka anakupa hela unaweza ukayatrendisha mtandaoni.
Oh.
Mimi kijana huyu namwangalia mimi kwa jicho la nne.
Alisema majoka nitalisha. Nitalisha nani?
Atalisha nani nikisafiri?
Kwani hutaki kusafiri kwenda nchi za nje?
Umeona? Sasa kwa nini sisi sawa tujue utajiri haya, tunajua ndio tajiri kama unavyotaka tujue. Ah sawa kaka wewe tajiri, una magari, una majumba sawa. Sasa haya mpaka na majoka yanahusiana nini? Je, wewe mtu ambaye yupo vizuri kweli unamwelewa? Kaka huyu zinachaji vizuri. Huyu anatutengenezea mazingira. Sisi bwana tunaelewa.
Au unamuonea wivu?
Ah, kawivu wa nini? Wivu wa nini?
Si ana tajiri.
Similiki gari na si kwanza ambacho hujui kitu kimoja, mimi siwezi kuona wivu kwa maisha ya mtu ambao najua kabisa hata nikiota siwezi kuyapata.
Mimi na play maisha yangu na yani kwanza namshukuru Mungu jinsi alivyoniumba, alivyoniweka sawa na riziki azonipa, basi mimi namshukuru Mungu, nasema hii ndio riziki yangu. Sijui umenifahamu?
Unaridhika pale wanapopata.
Yes, najikuna napojiweza. Sijui umenifahamu? Kuna washauku tena nihangaike nini? Na ndio maana hata vidole vinatofautiana bro. Kuna kifupi, kuna kirefu kidogo, kuna kirefu zaidi, kuna hichi. Hivyo ndio Mungu naye maisha yetu katuweka hivyo. Kaka, nione wivu mtu ambaye anamiliki magari mama, anakaa kwenye nyumba nzuri. Sina wivu wa kijinga, lakini mimi natakaga niongee ukweli.
Wewe utamani ukaa kwenye nyumba nzuri.
Mimi nitabaki kukaa kwenye maisha yangu ambayo Mungu amenipangia.
Utamani ukaa kwenye nyumba nzuri.
Natamani na suni tu nitakaa kwenye nyumba nzuri. Na nitakuja kwenye media hii nitaongea.
Utaongea.
Sijui umenielewa jamani, gari ile pale ambayo ya kweli kweli.
Okay.
Yaani kila siku nitaipiga, mtanikuta huko na timu ya vumbi uswahilini mwa.
Na utataja na chumba chako cha siri.
Sitaji. Sitaji.
Chumba cha siri utaje?
Yaani mpaka mwakani tu gari na miliki na nitakuja kwenye media.
Utatuambia kwamba unamiliki nyumba fulani.
Mimi tu mtaniona maisha yangu yamebadilika, lakini siwezi kuongea siri ambayo kichonifanya maisha yangu yabadilike.
Utasema.
Siwezi kuongea kitu kama hicho. Sawa? Kutokana unapofika sehemu, unapopewa kitu, unaambiwa siri yako, basi ibaki iwe siri, itunzwe iwe siri. Chief Godlove, usituchezeshe akili yetu bwana. Sisi wakulungwa zote tushafika sehemu nyingi sana. Tukashindwaga tukarudi, sasa hivi tupo kwenye hali yetu ya kawaida.
Wengi wanatamani maisha ya Chief Godlove, lakini pia wanajiuliza utajiri wake unatokana na nini? Kikubwa zaidi wanatamani kile ambacho anakifanya Chief Godlove, kusaidia watu, kufanya vitu vingi vingi.
Sasa usitamani maisha ambayo mtu hujui maisha yake yanahusiana na nini. Yaani mtaumia vibaya. Sawa, mwenzako akakwambia na jicho la tatu. Je, uko tayari kutoa jicho la tatu? Utaumia kijana. Pambana kwa njia yako mwenyewe ufike ulipofika. Ndio nyinyi ambao mnawatamani watu, unamwambia nimepita vipi, anakwambia leta 500,000, unapeleka umepigwa chali unalia. Sijui umenielewa? Kila mtu ana section yake ya ulaji mjini hapa. Kila mtu ana harakati zake.
Sasa jicho la tatu, wewe unataka kujiunga na jicho la
Jicho la tatu, shamba jicho la tatu.
Chief Godlove. Uwe mwanachama upate utajiri.
Oye, mbona jicho? Aka. Mimi sina shida mwenzio. Nikiwa na hela na nikitaka kwa bilionea chapu tu njia nazijua, naenda huko nabutua na rudi safi.
Sasa mbona hujaamua?
Sina hela, sina hela kaka. Sehemu yoyote unapoenda kwenye maisha unaomba toa pesa upate pesa. Sijui umenielewa?
Oh, toa pesa upate pesa.
Ehe, ukienda sehemu huko unaomba nunua hichi, nunua hichi nacho. Maisha yangu nayajua kwangu pakavu tia mchuzi. Lakini walai tena nipate chance hata moja. Mavintishi shika kiasi fulani. Ai, mimi natembelea lenji mapema tu. Njia nayo connect, yani mapema tunatembelea lenji au hapa.
Unatembelea lenji.
Hii mama Vintishi official kabisa.
Utaandikaje huyo? Maventishi.
Wewe vipi?
Si yale yale ya Chief
Hebu jamani mdhamini mmoja ajitokeze hapo kwanza.
Si yale yale ya Chief Godlove ya kuandika magari.
Sawa naandika lakini langu skodi la kwangu, lakini sisemi kwamba eti mimi nime sawa, lakini sisemi kwamba na chumba cha siri, sisemi kwamba nawalisha majoka, sisemi.
La kwako. Sasa kwani hii si yake na yeye? Hautasema kama una chumba cha siri. Hautasema.
Hiyo ni siri yangu. Nilipopata mali ni siri yangu.
Oh.
Siwezi kutaja.
Lakini anawahamasisha vijana watafute pesa. Kwako wewe itakuwaje?
Mimi siwe huwezi ukamwambia kijana kwamba atafute pesa akati kijana anapigika kila siku najua. Sawa eh? Wewe kama kweli unapenda vijana usiseme kwamba na grupu langu. Sawa eh? Usimwambie, tuseme mimi nimefanikiwa. Nimepita njia yangu ambayo naijua mimi nimefanikiwa. Na najua kabisa sehemu nilipofanikiwa fulani. Wewe bro na shida, mimi nitakuelekeza tu bwana, 1 2 3 twende nikupeleke sehemu fulani na wewe ukafanikiwe. Kushne. Sawa eh? Lakini mimi huyo siwezi kusema jiunge WhatsApp grupu langu nipe 200,000 nikuunge WhatsApp.
Sasa tunataka
Wewe masikini. Sawa, unataka njia ya kujikwamua. Mimi kwa nini nikwambie unipe 200,000?
Umesema
Je, utajiri unatoka hivyo? Hata Freemason kwenyewe ukienda free bot uambiwe hata 100. Ndio kwanza ukifuata vigezo na masharti wanakupa na hela kabisa za kuanzia biashara.
Umesema hapa kwa kuna sehemu ukienda unaweza kaambiwa bwana nunua vitu fulani hivi na hivi na hivi, kwa maana hiyo unatumia hela vile vile. Sasa huyu anayesema
Hata kama mimi wazi ukaniambia nijiunge group WhatsApp la kukuelekeza sijui jicho la 5 la 6 eti 200,000 we. Yaani ni bora mtu aniambie nunua vitu hivi nifanye kazi ukirudi uwe tajiri. Yaani najua kabisa uhakika.
sasa yale yale.
Nitaamini vipi watu washajiunga 200,000 sana na washapigwa?
Wewe unajuaje kama umepigwa?
Wewe vipi wewe tulia, mimi najua.
Unajuaje?
Nishakwambia mimi mdogo wa mambo. Nione hivi hivi. Mimi nishapitia mengi.
Okay.
Sijui umeelewa, ndio maana mpaka leo naitwa mbeba lawama. Yule nani yule aloimba nyimbo hiyo nampenda sana yule.
Sawa.
Ukikutana na Chief Godlove siku ya leo, mfano leo umekutana na Chief Godlove, utamwambia kitu gani?
Tena nipambanishe kabisa, so tukutane, yani tukutane first kwa first. Naambia bro, mimi nitamwambia tu bro, hela itafutwe kwa nguvu, sisi wote maskini tunajitafuta.
Mfano umekutana naye, utamwambia kitu gani?
Ukitaka kumsaidia mtu, msaidie mtu. Usimwambie mtu ajiunge group usije atoe 200,000, maisha yapo hivyo. Wewe unapotaka kumpeleka sehemu au ulipofanikiwa, mpeleke kijana apambane na hali yake, afanikiwe. Usituambie habari chumba cha siri wala kulisha majoka, sisi hayo haituhusu. Sisi tunataka tuchomoke kama ulivyochomoka wewe.
Wanakuambia kwamba ili uwe na siri.
Siri ya nani? Siri haitangazwi kwenye media bro, nipeleke sehemu ulipofanikiwa wewe. Ili mradi mimi nimalizane na hiyo siri yangu huko na mtu unapo nani. Lakini wanavyoniambia sijui hivi hivi, mimi ananivuruga. Kwanza mimi sijagi kumuelewa kusaidia mtu kitu gani?
Anakuvuruga.
Mimi mwenyewe naweza mwakani nikawa doni vile vile. Kwanza ambacho hujajua, unapokuwa tajiri lazima sharti la kwanza uambiwe saidia watu wasiojiweza.
Oh.
Kwa hiyo yule anavyosaidia watu sio kusema anawapa bure yule. Yule anatimiza sharti lake.
Anatimiza sharti lake la kusaidia watu.
Anatimiza sharti lake. Alafu kingine na kingine bro, ukitaka kusaidia mtu hakuna haja ya mtu kumchukua video kutupia.
Sasa anawahamasisha matajiri wengine.
Sijui umeelewa? Hapana, hapana, matajiri gani? Kuna matajiri ambao wana siri za utajiri wao. Mtu anakuta mlemavu anafika anampa anamsaidia. Mtu anakuta hivyo wajane anawasaidia. Hawajitangazi wala hawapigi picha kwenye video. Lakini sasa hivi Watanzania tumevurugwa na hizi simu zetu. Unampa mzee shilingi 10,000 unampiga picha tuone. Tena wasanii ndo mnakela. Wasanii mnakela. Sijui umenielewa, mnamkuta mama watu maskini na mtoto kabeba mgongoni. Kuna klipu moja ilinivuruga sana. Sijui msanii gani huyo hapa, unaambia anamsaidia mtu kabisa 10,000 sijui 5,000. Kwani kulikuwa na haja gani ya kuchukua video?
Kapiga picha
Kulikuwa na haja gani?
10,000 naye akupiga picha.
Watu wa sasa hivi mpaka wakitoa 5,000 watu wanapiga picha wanatupia za mtandaoni. Kweli? Je, hata Mungu ndo anakubali kweli sadaka yako hiyo?
Sasa anahamasisha wengine watoe, wengine hawatoi.
Achaneni hizo habari za kishamba bwana, sio kweli. Mimi ukinisaidia usinipige picha. Ukinisaidia usinipige picha.
Akikusaidia kweli?
Picha inakujaje sasa? Huo ni ushamba bwana. Acheni wenzenu kuwadhalilisha kila siku kwenye mitandao.
Hutaki kupiga picha.
Unapomsaidia mtu, msaidie mtu kwa moyo. Mbona wapo wengi wanasaidia watu, wanawasaidia Watanzania wenzetu ambao wana hali ngumu za kimaisha. Kuna haja gani ya kupiga picha?
Hawapigi picha.
Huo ushamba bwana. Na maana nyinyi hamjiamini na mia mia zenu. Tuwajue kwamba msanii fulani kasaidia, msanii fulani kasaidia. Acheni hizo habari bwana.
Okay.
Yaani unajirekodi kabisa, unasimamisha gari, anza kuchukua video nampa shilingi 10,000 huyo. Nyie mna akili vizuri?
Inabidi atoe shilingi ngapi ili wapige picha?
Hata kama mnatoa laki, unapomsaidia mtu kwani unatafuta wewe kiki ya nini? Kama ushakuwa star. Kwani huwezi kumsaidia mtu mpaka umchukue video jamani? Mimi hii tabia inanikera, hata umpe mtu milioni, hakuna haja ya kumsaidia mtu mpaka umchukue video. Msaidie tu.
Kumbukumbu.
Kumbukumbu ya kwio. Kama kumbukumbu basi chukua video yako, kaa nayo. Kwani kuna haja gani ya kuposti jamani?
Kumbukumbu ya kwio.
Maana kumbukumbu ya kwio. Kwa cha msingi kama unataka kumbukumbu basi hifadhi tu kwenye profile yako basi. Hatuna haja sasa ya kutupostia.
Sawa. Tunapomalizia, unahisi chumba cha siri cha Chief Godlove ndani mle kuna nini?
Hamna chochote, mbwembwe zake tu. Kungekuwa na vitu angelopoka lopoka ovyo. Hivi wewe unapewa, sikia nikwambie bro, nikwambie kitu ambacho ukijui. Sawa eh? Mimi mwenzio mdogo ila maisha nilotokea Uswahilini. Sijui umenielewa, sijawahi kukaa kwenye gorofa. Mimi nimetokea Uswahilini. Alafu kwenye Uswahilini ndo michezo michafu inapochezeka bro. Uswahilini huku ndo michezo michafu inapochezeka kuliko nyinyi huko mlipo.
Kweli?
Uswahilini huku utamjua mganga wa kweli na mganga feki. Uswahilini huku kulogana nje nje. Sijui umenifahamu. Uswahilini huku tunajua kabisa huyu hapa utajiri kapata juzi, huyu kashapita kona, tunajua. Na ukuti mtu anatangaza kwamba eti 1 2 3 unapewa sana yako sawa. Unapoenda sehemu umetajirika, lazima utapewa kitu chako, naomba chumba chako usifungue zaidi ya wewe mwenyewe, na una siku maalum, ndio tunaelewa, lakini huwezi nini ukasema kwamba jamani, mimi Mavintishi nishakuwa don dada tena na chumba changu jamani, kuna mchatu chatu mle hivi na hivi, ile ni siri.
Uingie. Kwamba na chumba changu. Okay.
Sawa. Kuna mdada aliambiwa kabisa, mama unataka utajiri suni tu nitawaletea hii story. Unataka utajiri, haya basi. Chumba hichi hapa, siku maalum unaenda mama, unajiachia kama ulivyonyoka tu. Analamba lamba basi. Yani hela mbona ukitaka inawezekana babu, unakataa nini? Wewe usiogope kumiliki pesa.
Okay.
Kama una roho ngumu miliki.
Mwanamke sharti simple tu.
Ngoja tumtafute Chief Godlove ili tupige naye story.
Tutakuja suni tu kuileta story.
Tupate yale ambayo umeyazungumza. Je, ni kweli? Aseme kule ndani kuna nini?
Aje babu, tena tukutane hapa na hapa, yani kiti kwa kiti tupeane.
Na Chief.
Ai, kwani kitu gani? Mimi siogopi dudu wala mende. Shapagawa.
Mpenzi mtazamaji, tulikuwa na Mama Vintishi hapa, tulikuwa tukijaribu kupiga story kidogo kuhusiana na Chief Godlove. Anasema kwamba ana chumba cha siri ambacho haingii mtu yoyote kwenye nyumba yake isipokuwa yeye tu, hata uwe rafiki wa namna gani, mama yake mzazi au nani, hatakiwi kuingia kwenye hicho chumba. Tulikuwa tunapiga story na mama yetu hapa, ametoa maoni yake. Soon tu tunaweza tukapiga story na Chief Godlove kuhusiana na hiki chumba cha siri. Je, watu wanapinga na kwamba chumba cha siri hakitajwi mtandaoni. Kwa nini kimetajwa kama ambavyo umemsikiliza? Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe. Yes.